Bohari ya Dawa nchini MSD imeongeza ununuzi wa bidhaa za afya kutoka kwa wazalishaji wa ndani kutoka shilingi bilioni 14 kwa mwaka wa fedha 2021 2022 hadi kufikia shilingi bilioni 39.77 kwa mwaka 2023, ikiwa ni hatua ambayo itapunguza uingizaji wa bidhaa hizo nje ya nchi, hasa zile zinazokidhi viwango vya ubora vya wazalishaji wa ndani. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mkuu wa MSD Bwana Mavere Tukai wakati akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam.
Mafanikio mengine ambayo nataka tuyaongelee pia hapa ni hilo la kuanzishwa kitengo maalum. Hii sasa ni internal reform. Na kabla labda sijafika hapa, naomba ni take a pause kidogo niwaelezee kuna vitu ambavyo tunabeba. Success ya taasisi ya tulikuwa tunaenda kabla ya mwaka jana mara 4 tu kwa mwaka. Ile tunaenda quarterly. Sasa hivi tunaenda mara 6 kwa mwaka. Na tumefanikiwa kufikisha mara 6 kwa mwaka zaidi ya asilimia 95. Hii maana yake nini? Tume speed up distribution frequency kwa asilimia 50. Sasa kama magari yalikuwa yale yale, si ndio? Tumeweza kufanya hii, maana yake wafanyakazi wetu wanafanya kazi zaidi. Na ndio maana tukaomba, niliwaomba ndugu zangu hao tuje wote kwa wingi wetu, kwa sababu chochote mnachokiona sasa hivi kinachoendelea, hawa watu hawalali. Kwa pamoja na haya mazuri tunayoyaona yanatokea, kuna mtu ana sweat, kuna mtu ana toil, lakini ndio maana ya hizi kazi kwamba unajitolea, kwa sababu mojawapo ya jukumu letu ni kwamba sisi tunasambaza vehicles za uponyaji, sio ule wa kiimani, lakini huwa kawaida wa kibinadamu. Kwa tutakaposinzia tu sisi tunakwenda kuleta maafa. Sasa naomba pia niongelee kidogo kwenye takwimu, ingawa nimeshazigusia. Katika zile kanda 10 tulizonazo ambazo ni Tanga, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Iringa, Mbeya, Mwanza, Tabora, Kagera, Mtwara na Dodoma, zimekava nchi nzima. Kanda ambayo kidogo ningefocus kama Mwanza inahudumia zaidi ya watu milioni 11.7, kwa sababu kanda ile ni kubwa na mikoa ile ni mizito. Kwa unaweza kuona kwamba katika gap kuna kanda inahudumia watu milioni 4, lakini kuna kanda inahudumia watu milioni 11. Kanda ya Mwanza ina vituo zaidi ya 1100. Kwa mnaweza kuona ile uzito wa ile kazi ambayo ndugu zetu wanafanya walio Mwanza, lakini vile vile kuna kanda ya Dar es Salaam ambayo inafika watu milioni 12 pia kutokana na kuhudumia wenzetu wa visiwani Zanzibar. Ni kanda ambazo zinafanya vizuri zote kwa ujumla wake. Naweza nikasema kwa mara ya kwanza mwaka huu mwezi wa 8 kuna yale tunaita malengo ya mauzo yaliyo kwenye strategic plan ya MSD. Kwa mara ya kwanza tumevuka asilimia 100. Kwa mara ya kwanza. Ni kitu ambacho ni cha kujivunia sana. Ukija upande wa namba, kitu kingine ambacho ningependa kushare na nyinyi ni magari 185. Yanaweza yakaonekana ni mengi, lakini kwa wiki haya magari yanatembea zaidi kilomita 34,000. Unaona kwamba gari zinasafiri. Sasa 34 piga Dar Mwanza mara kadhaa. Na haya mengine yako Dar, mengine yako kanda. Kwa ni vizuri kuona ile kwamba gari zetu pamoja na kwamba zipo zinatembea, hazilali hata kidogo. Ukija kwenye upande wa kampuni tanzu tunayo moja, tuna viwanda ambavyo tayari vinafanya kazi viwili, lakini kuna viwanda ambavyo kwenye pipeline vile vile. Na kingine ambacho ningependa pia kusema kwenye hizi numbers ni idadi yetu ya staff tumefika 688. Naomba muangalie tu kidogo kwa ukubwa wa taasisi, yani mategemeo ya taasisi, halafu uangalie wafanyakazi. Yani kama sio efficiency na extra work tungekuwa tumeyumba. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya kazi kwa resource tulizo nazo. Nitagusia kidogo baadhi ya mafanikio, na haya sio mafanikio yote, kwa sababu tukianza kuzungumzia mafanikio katika muda mfupi tuliofanya ni mengi.
Kwa mujibu wa MSD, upatikanaji wa bidhaa za afya umeongezeka kutoka asilimia 51 hadi kufikia asilimia 64 Juni mwaka 2023, huku upatikanaji wa dawa ukifikia asilimia 81 mwezi Juni mwaka 2023 kutoka asilimia 57 mwezi Juni mwaka 2022. Leila Mary, Manara TV.